Mimi niko vizuri kweli kweli kama rais wa keke wote Tanzania. Yaani ukiniona mimi unajua Mwenyezi Mungu ananifanya niendelee kudunda dunda. Ingawa kuna watu, kuna viumbe fulani fulani anataka roho yangu itolewe, lakini nasema Mwenyezi Mungu bado yupo nasi. Unajua Mwenyezi Mungu sio Oscar wala sio Asumani. Na ndio maana unaniona bado nadunda dunda kama kawaida. Nakosaje na wakati yaani mimi nife nifariki na wakati najua ubingwa mara tano mfululizo nakwenda kuuchukua tena kwa mara nyingine.
Mbona wameibuka na kusema kwamba wao mabingwa wapya wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa wapya CRDB.
Nani?
Wewe Mashaka unataka usemaje?
Kwanza wale watoto mimi nafananisha na mafuta ya taa, ukitia kiberiti tu amelipuka. Hao wale watoto nafananisha na sigara kali, kwa sababu hao watoto hawa baada ya vile vijora viwili ukiwauliza hapo vipi, wanakuambia Yanga bingwa, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara walikuwa wameshakata tamaa. Sasa mimi nashangaa cha ajabu sasa, jana mechi baada ya ile mechi ya dhidi ya Dodoma Jiji Wagogo kule kule Arusha kule, mwisho wa siku baada ya dakika 90 ameshinda vigoli vitatu vya mchongo pale, mwisho wa siku wanakuambia NBC la kwao, wanakuambia CRDB la kwao. Sasa mimi nawauliza watoto hawa wanakwenda kuchukua CRDB kwa kikosi gani alichokuwa nacho wala kina hoa, kwa sababu mimi nikiangalia ile mechi vizuri jana, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa kwa sababu Dodoma Jiji wao wenyewe walishajua kabisa mtoto wa Mudi kafa. Wewe dakika ya 4 mtoto wa Mudi alishakandwa pale, sijui niliona sijui mpaka dakika 45 za kwanza zinakwenda kutamatika, mtoto wa Mudi bado katoka kule, wanakwenda vyumbani wanarudi. Sasa mtoto wa Mudi anaanza kujipigia Dodoma Jiji pale. Sasa nikatuma kundi langu la Wanyalu Gangster Group wakanichunguzie kitu gani kilichofanya Dodoma Jiji wafungwe na wale wauni. Mwisho wa siku kundi langu limenirudishia jibu la Wanyalu kwamba mtoto wa Mudi kumbe baada ya kuingia vyumbani kule katoa pesa kwenye Mpesa kainunua ile mechi. Hizo za ndani. Hizo za ndani hizo.
Mashaka, acha masiara.
Hizo za ndani. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi ile mechi alikuwa anakufa kaka. We dakika ya 4 goli alifungwa haraka haraka vile. We goli inafungwa haraka haraka, hata nyama robo haiwezi kufungwa namna ile. Lakini unaona mtoto wa Mudi dakika 40 huo kitakujue angalau 45 za kwanza. Mtoto wa Mudi kapelekwa pira uinome ulimi huu umemtoka, unaambiwa. Unaambiwa akapiga kona nyingi kama za kule Zanzibar. Kona nyingi kama kona za gorofa. Lakini pia unaambiwa kafa kidude kimoja 45 za kwanza.
Mashaka, so sifa ya timu kubwa ni kureact muda wote. Simba ni miongoni mwa timu moja hapo kubwa sana Tanzania. Ina react muda wote, inaweza ikapata matokeo. So ubora wa Simba.
Kwanza ukiangalia Dodoma Jiji kwa wachezaji aliokuwa nao na wale wachezaji akina Mpanzu, si akina Haua, sijui yule Sibasa Gere.
Huwa kaondoka bana.
Mimi nimekwambia kuna lile lingine lile linaitwa nani lile lingine napenda vipenalti vifaulo faulo lile. Yaani ukija kwenye ubora wa wachezaji na Dodoma Jiji na wale watoto Mudi. Dodoma Jiji yuko bora, mtoto Mudi hana timu. Mtoto wa Mudi ukiona kashinda mechi, aidha refa kawabeba au katumia pesa kwenye Mpesa ndio anashinda. Wao ukitaka timu ambayo nimeizoea mimi, ni ile ambayo naijua mimi sasa, naijua mimi. Ile iliyocheza na Azam mfunga madishi shoga yake na ile iliyocheza dhidi ya wale nani TRA, ile ndio timu ambayo naijua mimi ya watoto wa Mudi. Ila ya jana ile iliyocheza na Dodoma Jiji pale nani pale Arusha pale. Ile ya mchongo ile, Dodoma Jiji.
So ubora wakina Anse Ura.
Hakuna wana ubora wowote. Ukitaka angalia mpira uliopiga Dodoma Jiji kipindi ya 45 za kwanza na kipindi cha Dodoma Jiji kipindi ya 45 za pili wamejidefense wote. Sasa unapojidefense ndio unakaribisha mashambulizi, beka atazuia, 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 mtoto mnaanza kukandwa sasa. Lakini mimi nikiangalia kwa undani nikiwa kama rais wa keke wa Tanzania, mimi nawaomba wapeleke tume akachunguze ile mechi na ina muamala ndani yake, mtoto Mudi kainunua ile mechi. Sasa mimi naweza nikasema sio, wanasema kombe la ligi kuu la kwao baada ya kufufu.
Yaani aachi kikombe chochote.
Usio kaka, kila siku tunaonana kaka. Mtoto wa Mudi mkimuona yupo na kombe lolote, toeni taarifa kituo cha polisi. Mimi nimekwambia, mimi nimesema hivi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mimi si ndo bingwa mtetezi, mimi ndo bingwa mtetezi wa ligi kuu, mimi ndo bingwa mtetezi wa FA.
Mashaka baadaye mniache.
Sasa mimi na maamuzi, mimi si yangu haya nitoe ama nisitoe. Kwa hiyo yapo chumbani nimefungia na kufuli moja linaitwa Solex. Kwa hiyo mimi makombe haya niyatoe ama nikatae kuyatoa. Sasa mtoto wa Mudi 2025 26 mkimuona yupo na kombe lolote lile la ligi kuu ama FA, toeni taarifa Mudi, sihitaji hata maandalizi mimi.
Nataka Simba.
Ili nimdufue kwanza kwenye FA. Mimi najua FA robo finali itaanza kuchezeka kabla ya mwezi wa tano tarehe 3, au kama itatoka tutacheza mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Ila tukitoka mechi mwezi wa tano ya ligi kuu Tanzania bara itakayofuata iwe FA. Yaani mdufue mara mbili mfululizo. Kule nimembufua mara 6.5, kule Zanzibar kule ilikuwa mara 6.5. Mimi nataka sasa kwenye FA nikamwambe, kwenye ligi kuu nikamkande. Mimi nimekwambia afe Mungu afe mangati, mtoto mmoja atoki tena robo finali. Hii si hainaga sare, hainaga kijora. Kule sasa ameshangilia sare wapi kule Zanzibar kule. Kama kabeba kombe, huku kwenye FA hakunaga sare. Huku mwanangu mkitoka dakika 90 mjagongana, mwanangu inapigwa miguu ya mtu mzima. Sasa
Ulikufa Tanga lakini unakumbuka?
hiyo mechi ya Tanga hiyo, angalia kwanza ni mwemwamba chuma ngapi? Chuma tatu zote zikakataliwa. Na ukusikia malalamiko ya aina yoyote. Ndio mwisho siku sasa tunakwenda kuingia kwenye magoli ya nani yale?
Wanakuambia maisha ni kombolela, butuo, uokoe wenzio, penalti hizo. Mtoto mule unabaki kubeba kombe pale. Mtoto wa Mudi huyu, wale wachakalikaji, mimi na wachezaji, mtoto mule anachakalikaji. Mimi sinunuliki, Dodoma Jiji kanunulika. Sasa niwaombe chonde chonde, nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, niwaombe sana TFF, naomba wanipange nao robo finali. Mimi sitaki nusu, mimi sitaki finali, mimi namtaka Nataka tumalizane mapema.
Mapema unataka mmalizane. Taarifa zinasema atakabidhiwa Azam.
Na kwenye nini?
Robo finali.
Robo finali?
Anakabidhiwa Azam FC.
Ananikabidhi mimi Azam?
Yaani Simba anakabidhiwa Azam.
Kule staki. Mimi namtaka mimi, mbona nikopesha naye? Ndio maana nimesema napiga magoti. Mwenyezi Mungu, TFF, naomba mtoto wa Mudi kwenye robo finali hii ya FA, naomba nipange na mtoto wa Mudi. Ninavyomhitaji. Yaani kwanza ninavyomhitaji mtoto wa Mudi, hapo akakataa kunipa mtoto wa Mudi nicheze naye kwenye robo finali. Haki ya Mungu ni sawa sana mtoto anavyotamani kula ukoko afu unamnyima. Unakuwa unamnyima uhuru wake.
Mashabiki wa Simba wamemisi Musa Pini Pini Kamara.
Wamemisi nani? Yule kashateguka nyonga kule tayari. Kwa sasa yule kwa taarifa nilizokuwa nazo baada ya kudive kule sio alikuwa anacheza na nani sijui. Akajaribu kufuata long rangers, alijaribu kufuata blockbuster one missile. King mbavu zote zikaenda kushoto. Kwa hiyo yule msimu wote hatuko naye. Sasa huyo prim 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 prim
Wanasema goalkeeper wao Tanja Kasari ana makosa mengi.
Ana makosa.
Yaani hawamuelewi.
Nimekwambia, na ukiangalia kwa lile goli ile ambayo alifungwa jana na Dodoma Jiji, yani ndo nikajua yule shati. Kwa sababu shati lile mimi nimekwambia kwa hata mtoto wangu anafunga, kwa sababu angalia goli jinsi lilivyopigwa.
Kasari
Kwanza kuanzia mabeki wenyewe, Fyongo, yule golikipa mwenyewe shati, kwa sababu lile goli wala taka kishuti mtoto. Ushawahi kumwona mtu kuna chepe fulani hivi zimekaa kama sahani hivi, mtu anapozizoa zile taka zile, yaani yule goli lilivyofungwa misili ya mtu anayezoa taka, lile goli unaomba udonyoa tu hivi, yani kama misili ya mtu anayezoa taka. Ndio maana nimekwambia mle shati. Kwanza ukizungumzia magolikipa waliokuwa bora, yule Kamara huwezi kumweka kwenye kundi la magolikipa. Golikipa ambao mimi nawashauri msimu ujao, huenda akamchukua wa TMA tuliocheza naye juzi pale KMC Mwenge, yule ndio golikipa sasa.
Kasari.
Hamna golikipa mle, ile shati lile kaka. Lile taulo kabisa mna hamna golikipa mle, kuna golikipa mle. Na ndio maana nimekwambia ukimwona yule anamsifia yule golikipa yule, angalia timu aliyokutana nayo. Aidha Coast nani dada yake au Azam mfunga madishi, lakini akienda kukutana na wanaume kama TRA, kaka, au Azam FC mfunga madishi, nimekwambia mna hamna golikipa mle. Kama uamini, kama uamini, tuombe TFF watupange kabla ya mwezi wa 5. Mtoto mudi huyu anaenda kufa mapema nilivyokuwa naye mimi. Na jana wamefufuka kule wapi kule Arusha kule. Wamefufuka wale wafu, wanakuambia wamerudi, wamerudi walikuwa wapi?
Kituo kinachofuata ni zidi ya Fountain Gate.
Nani watoto wa Mudi? Hiyo sasa hiyo mechi wanakufa sasa.
Yaani mnyama apoteze michezo mitatu.
Yule sasa hivi sio Simba tena. Yaani yule ni simbilisi mnyama mdogo mdogo, hana maajabu.
Fountain unamuona akifunga.
Fountain Gate kwanza yuko bora, ukianza kumnyambua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kwa mpaka kwenye benchi la ufundi Fountain Gate wako vizuri. Hata Dodoma Jiji wenyewe jana isingetumika pesa kwenye Mpesa, mtoto mmoja alikuwa anakufa kule.
Unamuona Fountain akichukua alama tatu mbele.
Mtoto mmoja anakufa kwa timu gani aliyokuwa nayo kaka? Ndio maana wakati naongea hapa watu wanaonisikiliza kupitia vipaza hivi kwamba nimesema hivi, baada ya mtoto wa Mudi kukandwa zile chuma ngapi? Chuma ya kwanza ile. Dakika ya 4 hata nyama robo ifungu namna ile. Pale kule Majini nikajua leo Dodoma Jiji ana muamba nyingi. Sasa mtoto wa Mudi unaambia bwana tano za kwanza zile. Pia naomba kama kidole kimoja mtoto mmoja kaona yeye anaenda kumbuka mtu mzima. Ndio anaingia chumbani mtoto wa Mudi anawaita viongozi wa Dodoma Jiji na wachezaji. Jamani yeye, msiniumbue jamani. Ngoja nisonge songe mbele kidogo. Ndio anatoa pesa kwenye Mpesa na anapata vigoli vitatu vile. Mtoto wa Mudi ana ajabu bwana.
Mashaka tuweke nukta bwana, mimi nikushukuru sana.
Kwanza bwana tukutane juma ngapi? Alhamisi. Tupo na watoto wasumbufu. Unamkumbuka, unajua watoto wasumbufu? Siku hiyo nimefunga safari nimeenda mimi mpaka Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Mbeya City ikatudindishia. Pia sare. Sasa Mbeya City huyu siku Alhamisi lazima aache viatu. Nilivyokuwa na hasira nazo ngoma kumkisi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania. Huyu ndio nani Mbeya City huyu? Kwanza wale niliotoa naye sare wote wale lazima wafe. Sasa siku Alhamisi afe Munu, afe Mang'ati, huyu Mbeya City lazima aache ndale. Bwana unaambiwa siku Alhamisi hizo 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 tano anakufa. Bwana waambie rais wote Tanzania kama anataka makombe waambie nitawatengeneza makombe yale na visado. Ya makombe yale unakumbuka makombe unayotembea nayo yale ya chai yale. Mtoto wa Mudi, kama unataka kombe nitakuletea kombe la uji, lakini sio kombe la ligi wala CRDB. CRDB mwenyewe na mwenyewe Yanga hizo.